Evangelist, lift her now on this right hand side. Remove her from the chair.
Who Wewe ni nani?
Who are you now? Who are you?
Wewe ni nani?
I say you demon.
Nasema wewe pepo.
In this beautiful girl, you have come to a wrong place.
Kwenye huyu mdada mzuri. Umefika kwenye sehemu mahali.
Who are you in the
Wewe ni nani katika jina la Yesu?
Where do you come from?
Umetokea wapi?
Who are you?
Wewe ni nani?
Speak out.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na hilo namshukuru pia Mungu, lakini huyu ni mke wangu. Haleluya.
Amen.
Ila hajakamilika mke kwa sababu hatujafunga ndoa, ila ni mke wangu. Kwa hiyo kutokana na hili, tusipokuwa tujabariki ndoa waga tunakuwa pembeni. Haleluya. Sasa vita lazima iwepo. Amen. Kwa hiyo vita ambayo ilikuwepo hapa ni kubwa, kuanzia nimemfahamu mpaka hapa tulipokuwa naye, na si yeye tu, kuanzia familia yake mpaka hapa tulipo. Haleluya. Lakini swala la mahusiano ilikuja vita kubwa sana, kwa sababu waliokuwa wanammilikisha miliki yao ya utumwa bado wana hasira naye. Haleluya. Kwa vitu vinapokuja sasa, vikinikuta na mimi niko kwenye uwepo wa Mungu, vinakosaga milango, kwa sababu kikubwa ninachosema hapa watumishi, si unabii tu, jisimamie kwanza wewe. Haleluya. Unabii unapoingia inakuwa ni vyema kuprove. Kwa kitendo kilichotokea siku ile sio cha uongo na kijaanza leo. Milango mingine tunaifunguaga sisi ya dhambi, lakini nilikuja nikapiga goti la mwisho, sababu ukisoma Biblia inasema na mwanamke mpumbavu atavunja ndoa yake, bali mwenye hekima ataijenga. Vile vile hata mwanaume vile vile mpumbavu naye atavunja ndoa yake, lakini mwenye hekima naye ataijenga vile vile. Haleluya. Kwa hiyo namshukuru Mungu, kilichotokea pale ni kweli mke wangu alishafunguliwa na bado anaendelea kufunguliwa. Kulikuwa kuna nguvu kali sana, ndio maana alisema wewe unaona nini kwa mkeo, kama mnakumbuka.
You have been exposed.
Umegundulika.
You have been exposed.
Umegundulika.
Look here.
Niangalie.
Open up your eyes. I say open up your eyes.
Fungua macho yako. Fungua macho yako.
If you cannot open your eyes, then who are you now?
Fungua macho yako. Wewe ni nani sasa?
What have you done in her life?
Umefanya nini katika maisha yake?
What have you done?
Umefanya nini?
What have you done?
Umefanya nini?
I said, speak out, you demon.
Ongea wewe pepo.
Fire of the Holy Ghost.
Moto wa Roho Mtakatifu.
Fire of the Holy Ghost.
Moto wa Roho Mtakatifu.
Fire of the Holy Ghost.
Moto wa Roho Mtakatifu.
Fire.
Moto wa Roho Mtakatifu.
What have you done?
Umefanya nini?
Umefanya nini kwenye maisha yake?
Umefanya nini kwenye maisha yake?
Umefanya nini? I say you demon.
Nasema wewe pepo.
Do not waste my time.
Usipoteze muda wangu.
Jesus is not your match. Umefanya nini?
What have you done?
Umefanya nini?
What have you done?
Umefanya nini?
What have you done?
You must talk.
Lazima uongee.
You must talk.
Lazima uongee.
You must talk.
Lazima uongee.
Fire in your legs.
Moto kwenye miguu yako.
I release fire on your legs.
Naachilia moto kwenye miguu yako.
I release fire on the Holy Ghost.
Naachilia moto kwenye miguu yako.
Every place that you have power.
Kila sehemu kuwe na moto.
Every place that you have power.
Kila sehemu ulionayo moto.
Every place that you have power.
Kila sehemu ambayo una moto wa Roho Mtakatifu.
Fire of the Holy Ghost. Fire of the Holy Ghost.
Moto wa Roho Mtakatifu.
Fire of the Holy Ghost.
Moto wa Roho Mtakatifu.
Fire of the Holy Ghost.
Moto wa Roho Mtakatifu.
Fire of the Holy Ghost.
Moto wa Roho Mtakatifu.
Fire of the Holy Ghost.
Moto wa Roho Mtakatifu.
Fire of the Holy Ghost.
Moto wa Roho Mtakatifu.
Speak now. Lift up.
Ongea naye, ongea sasa.
Who are you?
Wewe ni nani?
Put the mic closer. I said stand.
Nasema simama.
Who are you?
Wewe ni nani?
Where is the husband? Come here. Is this your wife?
Huyu ni mke wako.
What can you say about your wife?
Unaweza ukasemaje kuhusu yeye?
Ni familia ambayo ilikuwa ni ya Waislamu. Tulijaribu kuomba nao sana, tulijaribu kuomba naye sana, akafunguliwa.
Speak louder, put the mic close. What can you say?
Alikuwa ameolewa na ndani ya kuzimu. Kwa hiyo alipoachiliwa kule, bado kuna nafsi akawa anaziruhusu ziingie kwake. Kwa hiyo hizi ndio bado zinasumbua. Sasa sijaelewa ni kitu gani hapo mpaka
So what has she been behaving like? Because as you can see, this is a demonic spirit.
Amekuwa amekuwa na tabia gani ambazo unaweza ukazisema?
The camera on here.
Tabia ambayo anazo, kuna muda anakasirika ghafla, lakini nikimwangalia sio yeye, Na kuna muda yani hata upendo na mimi unakuwa haupo, mimi mpaka nimforce.
Uh-huh. That's what I was seeing when I was preaching here.
Amen.
Ndicho nilichokuwa nakiona nilipokuwa nahubiri.
She's the most beautiful woman, but there's no affection.
Ni mdada mzuri sana lakini hakuna mapenzi.
Love is not there. That affection, that husband and wife affection, it is not there.
Mapenzi hayako hapo. Huo ya mke na mume hayako hapo.
But today, God will give you your wife.
Hayako hapo. Lakini leo Mungu atakupa mke wako.
After today, you will have your husband.
Baada ya leo utakuwa na mke wako.
You demon, your time has expired.
Wewe pepo, muda wako umefika mwisho.
You see these people.
Unaona hawa watu
I'm telling her the time has expired. These demons, I am What do you want?
yanaanza kupiga makelele. Unataka kufanya nini?
What do you want? Speak.
Unataka kufanya nini? Ongea.
What do you want?
Unataka
Come here, husband. Come here.
hapa, njoo hapa.
You hear what she's saying?
Unasikia anachosema?
What are you saying?
Unasema nini?
Why?
Kwa nini?
Why? Why there is no husband?
Kwa nini hakuna mume?
Why?
Kwa nini?
Kamwambia hakuna mahusiano ya upendo kwa sasa. Haleluya. Na ndiye anasema ndicho ninachofanyaje? Ndicho ninachoona. Ni kweli kuwa hakuna, lakini kutokana na ile nguvu ya Mungu ndio inanipa neema, ule upendo na kuwepo. Ila kwa sasa tuko safi na mshukuru Mungu, amani imetawala.
Kabla hujaenda kwenye kwa sasa, kwenye kufunguliwa ulisema kwamba kuna muda anakasirika mpaka unashindwa kumtambua. Ungependa kuelezeaje kama ishara ya kitu ambacho ulikuwa unapambana nacho kabla?
Kwanza si mimi ninayepambana nacho, ni Mungu. Haleluya. Ishara ambayo ilikuwa inaonekana ni ya hasira, si yeye, bali ni zile roho za uvamizi. Haleluya. Madam unapokombolewa, ukishindwa kusimama kwa miguu yako, shetani anatafuta njia. Amina. Mfano mimi kama na hasira, nikishaokoka, shetani atatembea na ile hasira mpaka nitakapokiri kwenye maisha yangu kuiacha na kuwa mtu bora. Lakini pia ukiwa mzinifu, shetani anatembelea kwenye hiyo hiyo staili ya uzinifu mpaka mwisho, ila mpaka utakapoacha. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo niseme tu kwamba kile kilichotokea pale ni Mungu mwenyewe ndiye amejidhihirisha, na kweli tulikuwa, mke wangu muda mwingi ni mtu wa kukasirika, lakini kwa sababu na mimi natambua nina Mungu aliye hai, napata zile taarifa, nenda naye kiroho.
Toka! Toka! Toka!
Thank you, Jesus.
Amen. Sasa ungependa kutuambia unaonaje ndoa yako ile ya sasa, ya mara ya kwanza na ya sasa hivi? Ni mabadiliko gani ambayo unayaona yamebadilika kutokana na ile deliverance ya Jumapili?
Bwana asifiwe sana. Mabadiliko yanaanza ndani ya mtu kwanza. Amen. Mabadiliko yaliyoko hapa kuanzia nyuma kule mpaka sasa yapo kiwango kikubwa, na alivyofunguliwa pia yamezidi kuwa makubwa. Kwa hiyo vyote, amen, vyote hivi namtukuza Mungu. Sina cha kusema zaidi, utukufu namrudishia Mungu peke yake. Maana bado nina safari ndefu, na hakika mkono wa Bwana utazidi kuhusika. Biblia imeandika, mwanamke anayehitaji kumwangamiza mtumishi wangu nitamkatilia mbali, ili yeye abaki nini? Salama, kama mnasoma hilo andiko. Lakini mimi nilisema Bwana, huyu ndio mwanzo na mwisho, ni bora mrekebishe kuliko kunikatilia mbali. Kwa hiyo na hakika Bwana atafanya na ameshafanya mpaka sasa. Mungu awabariki.
Tumpigie Yesu makofi. Dada, karibu. Ungependa kumshukuru Mungu kwa kile ambacho kilifanyika Jumapili, kwa kile ambacho mkono wa Mungu ulifanya. Unaweza kutumia maneno machache kwa kumshukuru Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa maombi ya Jumapili nilivyofunguliwa hapa. Kwa hiyo naendelea vizuri, namshukuru Mungu, maombi ya Jumapili yamenisaidia.
Tumpigie Yesu makofi. Tumpigie Yesu makofi. Hayatoshi kwa kile ambacho Mungu amefanya kwenye nyumba ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Ningependa kutoa ushauri gani kwa mtu anayekuangalia muda na wakati kama huu?
Bwana asifiwe sana. Ushauri wangu mimi ni mmoja tu, kwamba kila jambo weka imani na Mungu. Haleluya. Kila jambo weka imani na nani? Tusijichanganye, maana Biblia imeandika, nachukia kumuona mtu mwenye miungu mingine. Haleluya.
Amen.
Iwe ni afya, weka imani kwa Bwana. Iwe ni shida, weka imani kwa Mungu. Iwe ni ndoa, weka imani kwa Mungu. Si kupigana, si nini, kwa sababu mimi nilifikia sehemu nikaacha tu, nikasema Bwana husika. Yaani ukimwambia Mungu husika, kila kitu kinaenda safi. Mungu awabariki, Mungu awape maisha marefu. Amen.
Tumpigie Yesu makofi. Na sisi tungependa kukushauri ya kwamba ulifunguliwa kwa neno la Mungu, na neno la Mungu katika Isaya 43:18 inasema hautakumbuka mambo ya zamani, maana amefanya jambo jipya. Tunapenda kumshukuru Mungu na muendelee kumshikilia Mungu, maana yule aliyeanza nanyi atamaliza nyinyi katika jina la Yesu. Tumpigie Yesu makofi. Tumpigie Yesu makofi. Haleluya. Haleluya.